Siri za milele ambazo zilikuwa zimehifadhiwa mbinguni, ambazo watu walikuwa wakijaribu kujifunza. Na Semjaza ambayo umempa mamlaka ya kutawala juu ya washirika wake, wameenda kwa binti za wanadamu duniani na wamelala na wanawake na wamejitia unajisi na wamewafunulia dhambi za kila aina. Na wanawake wamezaliwa wakubwa, na kwa hiyo dunia nzima imejaa wanadamu na uzalimu. Na sasa tazama, roho za wale waliokufa wanalia na kufanya malango yao kwa malango ya mbinguni, na maombolezo yao yamepanda na hayawezi kukomeshwa kwa sababu ya uovu ambao umefanywa duniani. Nao unajua mambo yote kabla hayajatokea. Na aya inaendelea, wewe unayaona haya na yanastahili, na usituambie tufanye nini kwao. Sura ya 10 na sura ya mwisho. Ndipo aliye juu mtakatifu na mkuu akasema, akamtuma Urieli kwa mwana wa Lameki akamwambia, nenda kwa Nuhu ukamwambie, kwa jina langu jifiche na umfunulie mwisho ambao unakaribia, ya kwamba dunia yote itaangamizwa na mafuriko yanakuja juu ya dunia yote na kuharibu yote yaliyomo. Na sasa mfundishe kwamba atoroke na kizazi chake kitahifadhiwa kwa vizazi vyote vya ulimwengu. Tena Bwana akamwambia Rafaeli, mfunga Azazeli mkono na mguu na umtupe kwenye giza. Fanya ufunguzi katika jangwa lililoko Dedaeli na kumtupa ndani. Na uweke miamba mibaya iliyotiwa mafuta na ifunike kwa giza, na akae hapo milele, na kufunika uso wake usije ukaona mwanga. Na siku ya hukumu kuu atatupwa motoni. Na ponya ardhi ambayo malaika wameharibu, na utangaze uponyaji wa dunia ili waponye pigo, na watoto wote wa wanadamu wasipotee kupitia vitu vya asili ambavyo watazamaji ama watchers wamefunua na wamewafundisha watoto wao. Na dunia yote imeharibiwa kwa njia kazi ambazo zilifundishwa na Azazeli, mpe zambi zote. Ndipo kwa Gabrieli akamwambia Bwana, haya endelea zidi ya hao wazawa na waliosailiwa zidi ya watoto wa uasherati, waangamize watoto wa uzinzi na watoto wa watazamaji kati ya watu, na uwaongoze. Watumie moja kwa moja ili waangamane kwa vita, kwa kuwa hawatakuwa na urefu wa siku. Na hakuna ombi ambalo wao kwa baba zao watafanya kutoka kwao, watapewa baba zao kwa niaba yao, kwa kuwa natarajia kuishi maisha ya milele, na kwamba kila mmoja wao ataishi miaka 500. Bwana akamwambia Mikaeli, nenda kamfungie Semjazi na washirika wake ambao wameungana na wanawake ili wajitie unajisi nao kwa uchafu wote. Na wanao wakishauana wamewana uharibifu wapendwa wao, wafungie kwa vizazi 70 katika mabonde ya dunia mpaka siku ya hukumu yao na ya kumalizika kwao, hadi ile hukumu kuu na ile ya milele na milele imekamilika. Katika siku hizo atapelekwa kwenye shimo la moto na kwa adhabu na gereza ambalo atakuwa amefungiwa milele. Na yeyote atakayehukumiwa na kuangamizwa tangu hapo watafungwa pamoja nao hadi mwisho wa vizazi vyote. Na waangamize roho zote za walioharibika na watoto watazamaji, kwa sababu wamewakosea wanadamu, na kuangamiza maovu yote kutoka kwa uso wa dunia, na kila kazi mbaya ikamilike, na mmea wa haki ukweli uonekane, na itakuwa baraka. Kazi za haki na ukweli zitapandwa kwa ukweli na furaha milele. Na hapo wenye haki wote wataokoka na wataishi mpaka watazamaji maelfu ya watoto, na siku zote za ujana wao na uzee wao. Je, watamaliza kwa amani? Na miti yote ya kupendeza itapandwa juu yake, nao watapanda mizabibu juu yake, na mzabibu ambao watapanda juu yake utatoa divai kwa wingi. Kwa mbegu yote iliyopandwa juu yake, kila kipimo cha hiyo kuzaa 1000, na kila kipimo cha mizeituni itatoa mashine 10 ya mafuta. Nao utaisafisha ardhi kwa ukandamizaji wote na uzalimu wote na zambi zote na uovu wote na uchafu wote, ama uchafu wowote unaotengenezwa juu ya nchi, uiangamize duniani. Na wana wa wanadamu wote watakuwa waadilifu, na mataifa yote watanisujudia na kunisifu, na wote wataniabudu. Na ardhi itatakaswa kwa uchafu wote na zambi zote na adhabu yote, nami sitaituma tena kutoka kwao kizazi hata kizazi na milele. Hiki ni kitabu cha Enoki sura ya 7 mpaka ya 10.